Tunalo neno ambalo Bwana ameweka moyoni mwangu. Kama Wakristo ni mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafanya ili tuwe watu wenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo ni watu wanaomfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna namna ambavyo tunatakiwa kuwa watu wakituona wamuone Kristo. Kuongea kwetu watu wamuone Kristo. Kwenye biashara zetu watu wamuone Kristo. Kwenye ndoa zetu watu wamuone Kristo. Haleluya. Kusoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, nitapita haraka kwa sababu ya muda, lakini kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 3 tunaona habari za mtu ambaye alikuwa ni kiwete toka tumboni mwa mama yake. Na mtu yule alikuwa kila siku anapelekwa kwenye mlango uitwao Mzuri ili aweze kuomba sadaka. Lakini siku moja alipopelekwa pale, Petro na Yohana wakawa wanaenda kanisani saa ya kusali saa 9. Biblia inasema walipomkuta yule kiwete akawatazama akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Lakini Petro akamwambia, hatuna fedha wala hatuna dhahabu, tukupacho tulicho nacho ndicho tunakupa. Kwa jina la Yesu Kristo simama na uende. Haleluya. Na yule kijana, yule mtu ambaye kwa muda mrefu alikuwa kiwete, aliweza kusimama kwa sababu ya yale matendo ya wale watu akina Petro na Yohana ambao walikuwa wametembea kwa muda mrefu na Kristo. Ukisoma kwenye sura ya 4 unaona kwamba kukatokea sasa ghasia, kwanza watu wengi sana waliokoka kupitia muujiza ule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana waliokoka na wakaendelea kuambatana na wale wanafunzi wa Yesu. Lakini mstari mmoja huu nataka ni kufikirishe ile Matendo ya Mitume 4:13. Anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, huhitaji kuwa na elimu ya PhD ili umtambulishe Yesu kwenye maisha ya kwako. Huhitaji kuwa na mtu wa kabila fulani fulani kumdhihirisha Yesu kwenye maisha ya kwako. Huenda una elimu, huna maarifa ya dunia, huenda una ile elimu ya juu sana, lakini ukiwa na Yesu yako mambo ambayo utayafanya na Yesu ataonekana kwenye maisha ya kwako, na Yesu atathibitika kwenye maisha ya kwako. Ndivyo alivyokuwa Petro na Yohana. Petro hakuwa msomi, Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, hakuwa na PhD, hakuwa na CV kubwa, na ndio maana akamwambia yule kiwete, mimi sina elimu, mimi sina PhD, lakini ninacho ambacho ninaweza kukupa. Ninaye Yesu wa Nazareti. Kwa jina la huyo Yesu simama na uende. Hakuna CV nzuri kama kuwa na Kristo Yesu. Ukiwa na Yesu inatosha. Ukiwa na Yesu atafunika huo udhaifu wa kwako. Ukiwa na Yesu hauhitaji kutoka kwenye familia yenye majina makubwa makubwa. Oh, Yesu aweza kukutambulisha na kukupa jina kubwa. Maana yeye anasema alipoteswa akavumilia yale mateso, alipotoka kule kuzimu alipewa jina lipitalo majina yote, ambalo kwa jina hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiria kwamba ni Bwana. Usikubali mtu akakudharau. Unaye Yesu, unaweza ukafanya mambo ambayo madaktari wa PhD hawawezi. Unaweza kufanya mambo ambayo maprofesa wa chuo kikuu hawawezi kufanya. Na mshikilie huyu Yesu, naomba nguvu zake zikadhihirike kupitia wewe. Haleluya. Haleluya. Kusoma kwenye kile kitabu cha waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, tunaona mzee Yohana anamwandikia mzee Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nini nataka niseme mchana wa leo? Unapoamua kutembea na Yesu, lazima kuwe na udhihirisho wa nguvu zake kwenye maisha yako, kwa sababu tunadhihirishwa kwamba tuko na Yesu kutokana na vile vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijua kwamba Petro na Yohana walikuwa wanatembea na Yesu kwa ule muujiza ambao waliufanya wa yule kiwete kutembea. Sasa mmojawapo ya baraka na viambatanishi Vya Mkristo aliyeambatana na Yesu kweli kweli, kitu cha kwanza atafanikiwa katika mambo yake yote. Haleluya. Mambo yote unayoyajua, as long as uko ndani ya Kristo na umeamua kutembea naye kweli kweli, utakuwa nayo. Mimi the moment, mimi niwaambie kitu, mimi ni mtu ambaye nilizaliwa familia maskini sana. Kwa neema ya Mungu nilizaliwa kwenye nyumba ya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo mimi naishi kwenye gorofa. Haleluya! Kwa sababu nilimjua huyu Yesu. Nilimjua uweza alionao. Nilimjua nguvu alizonazo. Haleluya. Ninahisi ni wakati nazaliwa hata baba yangu alikuwa hana hata baiskeli. Lakini leo hii Bwana ananibariki kutoka utukufu hadi, haijalishi umezaliwa kwenye familia gani. That's not your problem. Haijalishi ulizaliwa kwa wazazi maskini kiasi gani. That's not the problem. Lakini ukimjua huyu Yesu, ukatembea na yeye, ukazitenda zile anazokuambia utende, na kuambia utaushangaza ulimwengu, utawashangaza walimwengu, kwa sababu aweza kukufanya ufanikiwe katika mambo, maana yeye ni yote katika. Kati ya watu tunatakiwa kutembea kwa kujidai ni Wakristo Bwana. Kwa sababu yeye anasema nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake. Inakuwaje baba yako ana mali na nchi na vyote, alafu wewe utembee kimaskini? Ni vile tu ufahamu wako umefungwa. Hujajua kile unachokihitaji, hujajua kile ambacho baba yako anacho. Leo hii mtoto wa Rais Samia Suluhu hawezi kuwa anatembea na daladala, hawezi kuwa analala maisha yasiyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda kama kuna mtoto ikitokea kwa mfano angekuwa rais ni mwanaume, na huyo mwanaume aliwahi kuzaa mtoto huko akamtelekeza, siku akijua baba yangu ni rais, ataenda Ikulu, atadai haki zake. Kama alikuwa anaishi maisha ya shida, atachukuliwa, atapelekwa Ikulu, ataishi vizuri, atakula vizuri, atatembea na gari vizuri, kwa sababu amemjua baba yake. Ninataka mtu mmoja mahali hapa siku ya leo ukajue baba yako ni nani, amebeba nini kwenye maisha ya kwako, anaweza kukupatia nini. Haleluya. Baba yetu aweza kutufanyia mambo yote. Usikubali kuteseka, usikubali kutembea kinyonge. Mzee Gayo anamwambia, Yohana anamwambia Gayo, fanikiwa katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Hebu ng'ang'ana kuwa na afya ya kiungu. Mimi siku nilipomjua Mungu kweli kweli, magonjwa sio fungu langu. I'm telling you, I just walk in a divine health. Mimi natembea kwenye afya ya kiungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Kutoka 23:25, anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, atakibarikia chakula chako na maji yako, tena atakuondolea ugonjwa katikati ya kwako. Mjue huyu Mungu na uanze kumtumikia. Magonjwa hayatakuwa fungu lako, madhaifu hayatakuwa fungu lako. Mimi namwambia Mungu, hizi hela ambazo natakiwa niwapelekee madaktari, naenda kupigia injili. Yes. Naenda kuwasaidia yatima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Afya ya kiungu ni haki ya mtoto wa Mungu. Afya ya kiungu ni haki ya mtoto wa Mungu. Ila hujui. Haleluya. Haleluya. Moja ya vitu vitakupa matokeo kama Mkristo ni kumtumikia Mungu. Tena mtumikie kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Wewe tu jitafute na uone unaweza kutumika wapi. Kazi yako inaweza tu kufagia hapa, inatosha. Na taji yako mbinguni utaipata. Huenda kazi yako ni kufundisha watoto, ifanye kwa furaha na taji yako utapewa. Huenda wewe ni mwinjilisti, piga injili kwa nguvu, Taji yako utapewa, na kuna marupurupu. Natamani asiwepo mtu ambaye ni mshirika. Wote tumeumbwa tumtumikie Mungu. Kazi yako ni kuitegemeza kazi ya Mungu kwa fedha. Kingdom finance. Fanya kwa nguvu, utumishi huo utalipwa. Wewe ni mama, huna hela, huna nguvu, umechoka, njoo madhabahuni, ombea kanisa, ombea watumishi wa Mungu. Huo ni utumishi, utavikwa taji yako mbinguni. Na kwa utumishi huo ukiufanya, Mungu atakubarikia chakula chako. Huwezi kumtumikia Mungu kalala njaa. Haleluya. Neno la Mungu linasema mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Hata watu wasipotaka kukubariki, atainua kunguru. Kunguru alimlisha nani? Wakamlisha, wakamlisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unataka kuwa Mkristo mwenye matokeo. Ninaanzia chini narudi juu, maana kuna pointi kwenye ibada ya kwanza sikuzieleza. Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu. Usilazimishwe. Kazi yako ni kusafisha vyoo vya kanisa. Fanya kwa furaha. Fanya, huo ni utumishi uliotukuka. Dorcas kwenye Matendo ya Mitume, kazi yake ilikuwa ni kushona kanzu na vitambaa vya madhabahuni, na ule utumishi ulimfanya akarudi duniani. Bwana asifiwe. Kazi yako inaweza kuwa ni kuja kufuta viti kila Jumamosi, njoo safisha, ng'alisha, nunua ile ya kung'alisha, ng'alisha. Huo ni utumishi uliotukuka, na ukifanya kwa moyo bila kulazimishwa, ninakwambia Mungu atakutukuza. Mungu ataondoa magonjwa katikati yako. Mungu atabarikia chakula chako. Haleluya. Lakini kwenye ule mstari wa 26 kwenye Kutoka 23 anasema na hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Fundi mitambo ungenisaidia kidogo sauti ukaiongeza. Haleluya. Anasema hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu. Hapa tuangalie kwenye utasa tu wa kuzaa watoto wa tumboni. Biblia tumebarikiwa kusoma kwenye ile Mwanzo 1:28. Biblia inasema Mungu akawabarikia, akamwambia zaeni mkaongezeke. Maana yake umefungua leo duka, mwakani unafungua jingine, mwakani unafungua jingine, mwakani unafungua jingine. Huko ndiko kuzaa. Umefungua genge leo, utafungua hapa kesho. Huko ndiko kuzaa na kuongezeka. Hakutakuwa na tasa. Maana yake tunaposema hakutakuwa na tasa, kanisani hakutakuwa na mtu asiyekuwa na kitu cha kufanya. Kanisani hakutakuwa na mtu wa kukosa sadaka, kwa sababu kila mtu anazaa, kila mtu ana kitu cha kufanya na kile kitu kinafanikiwa. Kati ya vitu vinatakiwa vifundishwe sana kanisani ni kwa habari ya kingdom saving, kumtumikia Mungu. Tukiwafundisha washirika wote namna ya kumtumikia Mungu, kanisa litakuwa maskini. Kila mtu atafanya kwa furaha, na ukifanya kwa furaha, malango ya baraka yanaachiliwa kwetu. Hakuna atakaye kuwa hana kitu, labda aamue. Bwana Yesu asifiwe. Amua kumtumikia Mungu kama unataka kuwa Mkristo mwenye matokeo. Tangu nilipojua kanuni hii, ninapiga kazi. Ninachapa kazi. Nenda kwenye YouTube, hata ili somo baadaye litakuwepo YouTube. Nenda kwenye mitandao ya kijamii, nina tukio baada ya tukio baada ya tukio. Kwa nini Yesu anarudi? Mavuno bado ni mengi sana na watenda kazi ni wachache. Kwa wakati mimi naolewa nimwambia Mungu nipe watoto uzao haraka haraka, nimalize kazi ya kuzaa, niingie kwenye ule wito ulioniwekea. Haleluya! Kwa hiyo sasa hivi mimi ninachanja tu mbuga kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unataka uwe Mkristo mwenye matokeo. Sasa kwenye kumtumikia Mungu kama ambavyo nimeongea, kuna njia nyingi za kumtumikia Mungu.
Unaweza kutumia akili yako, nguvu zako. Wewe ni IT, ukasema mimi nitakuwa nafanya kazi ya IT kanisani nisilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesomea mambo kama hayo ya media, sema mimi ndio utumishi wangu nisilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana unaweza kupiga mkipewa sadaka sawa, lakini mimi niwe sehemu ya utumishi wa kwangu. Na kila mtu anakuwa na sehemu yake kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, sio kwa umuhimu, lakini tunatamani niguse vitu vya muhimu sana ambavyo tamani kila mmoja avijue. Ili uweze kuwa na matokeo, mjue Mungu kibinafsi. Mjue Mungu kibinafsi. Usitake kumtafuta Mungu kwa kikundi kundi, utakatishwa tamaa. Yaani kuna ile unakuwa na ushoga, shoga yangu twende kwenye maombi. Ah, mimi siendi. Ah, basi na mimi siendi. Mungu ni Mungu wa mtu binafsi. Umeamua kumtafuta Mungu, mtafute Mungu kivyako. Kwa sababu hata siku ya mwisho utasimama mbele ya kiti cha hukumu peke yako. Ni mama, una mume haendi kanisani, asikukatishe tamaa, wewe njoo kanisani. Ni baba, mke hataki kuja kanisani, usikatishe tamaa, njoo, maana kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Anasema kwenye kile kitabu cha Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo na mema yatakavyo. Sikia kanisa, nikwambie, Mungu hatatokea kwenye maisha yako zaidi ya unavyomjua. Mungu atadhihirika kwenye maisha ya kwako zaidi ya unavyomjua. Maana yake ufunuo wako kuhusu Mungu ndio utajiri wako. Sio, unanielewa? Ufunuo wako kuhusu Mungu ndio mafanikio yako. Kusoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, tunaona Musa anatokewa na Mungu, anamwambia nenda kwa Farao umwambie achia watu wangu, wape ruhusa wakanitumikie. Musa akasema nikiulizwa niseme ni nani amenituma. Haleluya. Mungu akamwambia mwambie niko ambaye. Hivi unaelewa maana ya niko ambaye niko ni nani? Ni Mungu kivipi? Maana yake Mungu hana jina moja. Anapokutana na mtu mwenye muhitaji akamsaidia, yeye anaitwa Ebeneza. Anapokutana na mgonjwa akamponya, anaitwa Jehova. Anapokutana na mtu mwenye shida ana majina mengi. Ndio kuna kale kawimbo, majina yote mazuri ni yako e Jehova muumbaji wangu, nikupe jina kwani jina la kieli ni upekee wako. Majina yote mazuri ni ya kwake. Anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Jehova Adonai, anaitwa Elohimu, anaitwa Makadeshi. He has all the good names. Kwa kadri atakavyojifunua kwako. Haya rabosaka yandarabosaya. Tafuta kumjua sana huyu Mungu. Kwa kadri utakavyomjua ndivyo na mema yatakavyokujia. Ukimjua kama ni Mungu mtajirishaji, utajiri utakujia. Ukimjua kama ni Mungu mponyaji, uponyaji wa kiungu utaambatana na wewe. Ukijua ni Mungu mtetezi, hatakutetea kwenye shida. Tafuta kumjua. Haleluya. Anaweza yote. Anaweza yote. Hata hayo ambayo hujaweza hujaona ameweza, sio kwamba hayawezi, ila tu hujajua kama anaweza. He can do exceedingly abundantly far beyond. Anaweza kufanya zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tuwazavyo. Anaweza kukupa uzao, anaweza kukupa utajiri, anaweza kukupa kibali, anaweza kukupa neema. Anaweza mambo yote.
Tatizo hatutaki kumjua. Tunamjua kwa kupapasa papasa. Nenda ukamjue Mungu. Mpango wa Mungu ni tufanikiwe katika mambo yote. Kwenye ile kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 23 na 24. Anasema hata sasa hamna kitu kwa sababu hamjaomba. Ombeni lolote mtakalo atawafanyia, ili furaha zenu zipate kuwa timilifu. Let me tell you, it is until umepata furaha timilifu utajua Mungu anatembea na wewe. Haina maana umebarikiwa mafedha, umebarikiwa magari, ukirudi nyumbani ni msiba, hauna amani na mme wako, hauna amani na mke wako, amani yako haijawa timilifu. Haina maana una ndoa nzuri, ina furaha, lakini ukija kwenye swala la uchumi unalia, umejaa madeni, amani yako haijawa timilifu. Mpango wa Mungu ni kukupa amani timilifu. Ukienda kwenye ndoa uwe na amani, ukija kwenye uchumi uwe na uchumi bora, ukija kwenye afya uwe na afya iliyo njema. Omba furaha yako iwe timilifu, iwe timilifu, iwe timilifu. Pokea timilifu wa amani kwenye moyo wako. Jipime, amani yako iko timilifu au kuna mahali kuna pwaya? Na kwa nini kuna pwaya? Why? Mtoto wa Mungu, umejaa madeni tu dada. Hadi simu ukiona unakimbia. Ukiona namba mpya upokee. Alafu umeokoka. Sio mpango wa Mungu. Yule baba yetu ambaye nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya kwake. Hapana. Mwambie Mungu utanilipia madeni. Ninakataa madeni kwa jina la Yesu. Nakataa madeni. Nataka kwenda mbinguni. Nataka kukuona Yesu. Oh! Mungu ndiye mwasisi wa ndoa. Mimi ni mshauri wa ndoa kwa muda mrefu. Hakuna kitu shetani anakisumbua sana kama ndoa wakati huu. Lakini mwana wa Mungu anasema baraka za Mungu hutajirisha, hazina majuto ndani yake. Mungu hajawahi kuasisi kitu kibaya. Kwa nini unalia kila siku kwa ajili ya ndoa? Kwa nini unalia kwa ajili ya ndoa? Hebu ipeleke ndoa yako msalabani. Oh, mwambie Baba, tengeneza hii ndoa yangu. Mwambie Baba, shughulika, tengeneza. Aweza kutengeneza. Ni uzao. Kwenye Biblia kila mtu alipata mtoto. Sara alikuwa tasa, Mungu akalifumbua tumbo, akampa mtoto Isaka. Haleluya. Hana alikuwa tasa, Mungu akalifumbua tumbo, akampa mtoto Samueli. Mke wa Manoa alikuwa ni tasa, Mungu akalifungua tumbo, akampa mtoto nani? Samsoni. Oh, Elizabeth alikuwa tasa, Mungu akalifungua tumbo, akampa Yohana. Na wewe kataa utasa, kataa utasa, kataa utasa uchumi wako, kataa utasa kwenye ndoa yako, kataa utasa kwenye huduma yako, kataa utasa. Haleluya.